Kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, aliyekuja ambaye ni mbadala wa yule kondoo waliyemchinja kwenye agano la kale, ambaye baada ya yeye kutolewa hakuna kuchinja kondoo tena. Sema amina. Muulize jirani yako, unaelewa elewa? Anasemaje? Haleluya. Sasa mtu wa kwanza kutuambia kondoo huyu ni yupi? Mtu wa kwanza duniani kutufumbua macho, kuifumbua macho dunia, kuiambia dunia huyu ni mbadala wa kondoo mnyama. Huyu damu yake inaweza kukomboa ulimwengu mzima. Maana yule kondoo mnyama damu yake ilikuwa inakomboa familia moja, kaya moja, lakini huyu aliyekuja ni mwana-kondoo wa Mungu. Kwa kifo chake ulimwengu mzima unakombolewa, hawahitaji tena kuchinja wanyama. Mtu wa kwanza kutuambia anaitwa Simeoni. Huyu Simeoni alikuwa mzee, alikuwa anaishi hekaluni. Hekaluni kulikuwa na watu wawili, kuna mwanamke anaitwa Anna binti Fanueli na mzee wa kiume anaitwa Simeoni. Hawa walikuwa ni manabii, walikuwa wanakaa hekaluni nyakati zote wakimwomba Mungu, wakimwomba Mungu. Simeoni, Biblia inatuambia alikuwa ameonywa na Mungu kwamba hatakufa. Alikuwa ameanza kuomba maombi, anamwambia Mungu, tazama nimezeeka, mwili umechoka, macho hayaoni vizuri, magonjwa yamekuwa mengi, bora unichukue. Mungu akamwambia Simeoni, hautaonja mauti, hautakufa mpaka umuone mwana kondoo wa Mungu anayeichukua dhambi ya ulimwengu. Na wewe utakuwa wa kwanza kumtangaza kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Injili ya Luka sura ya 2 na ule mstari wa 29 na wa 30 imeandikwa,
Sasa Bwana,
sasa Bwana, unaweza kuanzia mstari wa 28.
umruhusu mtumishi wako. Sawa,
Tuanzie 28 au tupande juu kidogo?
tupande juu kidogo.
Tupande juu kidogo. Anzia mstari wa 25.
Amen. Imeandikwa, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli,
Imeandikwa, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, ni mcha Mungu, alikuwa anatarajia faraja ya Israeli.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla hajamuona Kristo wa Bwana.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni akiongozwa na Roho,
Basi akaja hekaluni, ameongozwa na Roho, hakuwa ameongozwa na mwanadamu.
na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani
Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani, hawa wazazi ni wazazi wa mtoto Yesu, ina maana ni Mariamu na nani?
na Yusufu,
Na Yusufu. Wamemleta mtoto Yesu ndani ya hekalu ili kumweka wakfu mtoto.
ili amfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake,
Ndiyo. Yeye mwenyewe Simeoni ndiye aliyempokea mtoto mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, umruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, umruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
Ulisema nikishamuona mkombozi Yesu ninakufa, sasa niende. Yaani yeye kashamjua huyu ni Yesu. 30.
30. Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Simeoni anaomba, wazazi wanafumbua macho, wanasema anaomba maombi gani? Yaani mtoto wako umempeleka akaombewe, unamsikia mtumishi wa Bwana anasema nilikuwa na mgoja huyu tu mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu, nikutanishe macho na yeye. Baada ya kumuona sasa, Bwana nipumzishe niende. Sina bidi na wewe ufumbue macho ushangae maombi gani haya? Huyu mtoto wa aina gani huyu? Kumbe nina katoto ka ajabu ajabu. Sema amina. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 29 imeandikwa,
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
akasema, "Tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
36.
Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu."
Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Kwenye mstari wa 36 anarudia. Mstari wa 29 amesema tazama mwana-kondoo wa Mungu. Mstari wa 36 anarudia tena kukazia. Lakini pia huyu Yesu wakati wa uhai wake, siku za mwisho mwisho wa uhai wake, Pasaka ilimkuta akiwa duniani, na yeye alikula Pasaka. Pasaka, sheria ya kula Pasaka ya Torati ya Musa, lazima uchinje kondoo, lazima uandae kondoo. Lakini yeye hakuandaa kondoo. Yeye aliwaambia wanafunzi wake wawili, nendeni mjini, mtakapokuwa mnaingia mjini mtamuona mwanamume amejitwika mtungi wa maji kichwani, mfuateni. Atakapoingia na nyinyi ingieni, akitoa mtungi mwambieni, Bwana Yesu anatamani kuila Pasaka pamoja na wanafunzi wake nyumbani mwako. Anaomba umuandalie mahali pa kula Pasaka. Huyu mwanamume pengine aliuliza, namwandalia na kondoo? Sema Pasaka ya Yesu hali kondoo, maana yeye ndiye kondoo mwenyewe. Sasa hivi hapahitaji kondoo, yeye ndiye kondoo. Yeye ndiye kondoo aliyekuwa anasubiriwa. Yule kondoo ambaye wengine kwenye Pasaka hii wanamuandaa, hana kazi, muda wake umeisha. Kwa kukosa macho ya kiroho, ufahamu wa kiroho, wameandaa kondoo. Na kuthibitisha hilo, kwenye hiyo Pasaka Yesu aliingia hekaluni, akatengeneza, Biblia inasema kikoto cha kambaa, akaanza kuwachapa watu waliokuwa wanafanya biashara ya kondoo hekaluni na kuwafungulia kondoo waende. Mnachinjwa bure kesho. Awamu hii anayechinjwa ni mimi, sio nyinyi. Sema amina. Awamu hii sio awamu yenu kuchinjwa. Awamu hii ni ya mimi kuchinjwa ili watu wakombolewe. Sema amina. Kwa hiyo alikuwa anaandaliwa tu kondoo ni Yesu. Sema amina. Haleluya. Inaeleweka vizuri? Aha. Kwa hiyo utaona kuna maandiko mengi kwenye Biblia yanayosema Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu wa Pasaka. Maana bila kondoo hakuna Pasaka, na bila Pasaka hakuna wokovu. Bila kondoo hakuna Pasaka, na bila Pasaka hakuna wokovu. Kwa hiyo kondoo lazima awepo na achinjwe na damu yake ilete wokovu. Kwa hiyo ilifika mahali damu ya kondoo mnyama ikashindwa kumkomboa mwanadamu. Damu ya kondoo anayetakiwa kumkomboa mwanadamu aliye wa thamani, lazima damu yake iwe ya thamani kuliko hata damu ya mwanadamu. Hivi kati ya mwanadamu na kondoo mnyama nani ana thamani? Mwanadamu. Kwa anatakiwa mwenye thamani kubwa kuliko ya mwanadamu ili aweze kumkomboa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ilifika mahali damu ya kondoo mnyama haiwezi kumkomboa mwanadamu tena. Ilikuwa ni kwa kipindi kifupi, ilikuwa ni maandalio tu, ilikuwa ni kutengeneza tu njia iwe rahisi kuelezea habari za Yesu, maana tuliwahi kujifunza kwa habari ya kondoo. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kondoo alitumika kama sadaka ya dhambi. Yesu atatumika kama kondoo, damu yake itumike kwa sadaka ya dhambi. Kondoo mnyama wa Pasaka alitumika kuwaokoa Waebrania kutoka utumwani. Yesu Kristo ni kondoo wetu wa leo, kondoo wa Pasaka wa Agano Jipya, anatumika kuwakomboa watu wa ulimwengu mzima kutoka utumwa wa dhambi, utumwa wa magonjwa, utumwa wa maskini, utumwa wa ibilisi, utumwa wa laana, utumwa wa mizimu, utumwa wa kuzimu, utumwa wa aina zote, hata utumwa wa ujinga. Mwambie jirani yako, mpaka na utumwa wa ujinga. Damu yake inatukomboa kutoka utumwa wa ujinga. Kupitia damu yake hatuna dhambi tena. Mbinguni ni kwetu, mbinguni ni halali yetu, kumiliki ni halali yetu, ujinga sio halali yetu.
Maarifa na akili ni halali yetu. Ndio maana dunia inajitahidi sana kuwafanya watu wasiielewe Biblia ili wabaki watumwa. Maana ukiielewa Biblia hubaki mtumwa. Haubaki mtumwa tena. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwenye Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari miwili wa 18 na wa 19
Imeandikwa, nanyi mtafahamu kwamba
imeandikwa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha, hamkukombolewa kwa dhahabu, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea, mliourithi kwa baba zenu, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani,
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa mababa zenu, bali kwa damu ya thamani ya thamani, kama mwana kondoo
damu ya mwana kondoo wa Mungu aliyejifanya kondoo kama kondoo wa Pasaka wa Misri wa Agano la Kale,
asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo Yesu. Sema amina.
Amen.
Kwa katika Agano la Kale walikuwa wanamkagua kondoo. Huyu ni lijali? Ndio. Ana umri wa mwaka mmoja? Ndio. Ni dume? Ndio. Hajawahi kupanda jike? Ndio. Hana baka? Ndio. Hana doa? Ndio. Hajavunjwa pembe? Ndio. Hana chongo? Ndio. Hana kidonda? Ndio. Hana nini? Ndio. Wakishamthibitisha anaruhusiwa kutumika damu yake kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wa Agano la Kale. Yesu yeye hakuchunguzwa kimwili tu. Yesu ili afae kuwa kondoo wa Pasaka, toka anazaliwa alikuwa anachunguzwa. Alichunguzwa kimwili, alichunguzwa kisheria, alichunguzwa na kiroho. Na kiroho, je, ana dhambi? Je, ana makosa? Je, amemkosea mtu? Ana kosa lolote linalostahili kuuawa? Hafi kwa sababu ya kosa, anakufa kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu. Isionekane kosa la aina yoyote. Na muda wote aliokaa duniani walikuwa na bidii ya kumtafutia makosa ili auawe kwa makosa. Hawakupata kosa. Aliuawa sio kwa sababu ya dhambi au makosa ya kwake, aliuawa kwa sababu ya makosa ya kwetu. Kama angeuawa kwa makosa, amekosea, ameiba muogo wa mama fulani, ameiba bata wa mama Justini, damu yake isingeweza kutukomboa. Angekufa kwa makosa ya kwake. Lakini kama anakufa pasipo hatia, pasipo dhambi, pasipo kosa, ina maana atakuwa anatufia makosa yetu sisi na dhambi zetu sisi, na damu yake itakuwa na uwezo wa kutukomboa. Tunamuona mwanafunzi wa Yesu anaitwa Yohana. Yeye Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa cha Patmo alikokuwa amepelekwa kwa ajili ya mateso, mitume na wanafunzi wa Yesu wakiwa kwenye kipindi cha mateso, Biblia inasema Yohana alionyeshwa mambo ya nyuma, mambo ya nyuma, mambo ya miaka mingi nyuma. Alionyeshwa baraza lililokaa mbinguni linatafuta mmoja aende duniani kuwakomboa wanadamu, la sivyo kwa dhambi na makosa ya wanadamu Mungu amegairi mwanadamu kuishi duniani. Mungu anataka awafute wanadamu juu ya uso wa dunia. Kama hatapatikana mmoja atakayejitoa kama mbadala wa kondoo, atakayejitoa kama kondoo kwenda kuwafia wanadamu, Mungu anawafuta wanadamu juu ya uso wa dunia. Yohana anasema nikaona mbinguni kumekuwa na ukimya, lakini baadaye nikamuona mwana kondoo wa kabila la Yuda akainuka, akainuka, machozi yakimtiririka, akasema mimi nitakwenda kama kondoo, nitakwenda kama mwana Niwe fidia, niwe mbadala wa dhambi zao. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 12. Imeandikwa,
Nikaona katikati ya kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
ndiyo, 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 mwana kondoo. Yohana akamuona mwana kondoo. Sema mwana kondoo.
Mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Ehe. Kama amechinjwa hivi, kichwa chake kimeshakatwa.
mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho za Mungu
Alikuwa na pembe 7 na alikuwa na macho 7. Na akaambiwa hizo pembe 7 na macho 7 ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akatoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake, yani katika mkono wa Mungu akatoa hicho kitabu ambacho Mungu ameandika maandiko ya kutaka kugairi kwa nini alimuumba mwanadamu.
Hata alipotoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu
Wewe mwanakondoo unastahili kukitwaa hicho kitabu na kufungua na kugairi hukumu ya Mungu.
na kufungua mihuri zake,
Mihuri katika ulimwengu wa roho inawakilisha hukumu. Sema hukumu. Mihuri inawakilisha hukumu kwamba imeshapitishwa. Mihuri inawakilisha hukumu. Kwa hiyo wewe ndiye utakayechukua hicho kitabu na kuvunja hiyo mihuri, kuvunja hiyo hukumu iliyopitishwa, kwa kuwa tayari wewe kuchinjwa na kwa damu yako hukumu inavunjika. Ehe.
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ndiyo. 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 Watu kwanza, watu kamnunulia Mungu kwanza, watu wa kila kabila. Mwambie jirani yako, kila kabila wamekombolewa. Mbili, kila lugha wamekombolewa. Tatu, kila jamaa. Kila jamaa ni kila ukoo, kila ukoo. Sasa kila ukoo jamani, kuna mtu atabaki? Na mwisho kila taifa. Kila taifa unaweza ukabaki, lakini kila ukoo lazima mtu awe amekombolewa. Watu wote mpaka wa kila ukoo, koo zote za ulimwengu zilizopo hata zitakazoanzishwa baadaye, koo zote zilikombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo wa Mungu. Ehe. Umemaliza 12?
Naendelea.
Ehe.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, za wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu.
mara elfu mara elfu. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo kuchinjwa, kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Ndiyo. Ehe. Amina. Haleluya. Tuunganishe na Ufunuo sura ya 7 mstari wa 17.
Imeandikwa,
Ehe.
kwa maana huyo mwana-kondoo
Kwa maana huyo mwana-kondoo
aliye katikati ya kiti cha enzi
aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote.
atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11.
12:11. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ehe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mwingine ataniambia hivi vitabu unatuambia hata kama Yohana alionyeshwa habari za nyuma, lakini Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, unatuambia habari za mbele. Twende habari za nyuma. Isaya. Isaya aliyeishi miaka 900 kabla Yesu hajazaliwa. Isaya sura 53 na mstari wa 7. Kitabu cha Isaya sura ya 53 Na mstari wa 7.
Imeandikwa, alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Imeandikwa, alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, na yeye huyu Yesu hakufunua kinywa chake. Huyu ni Isaya anaonyeshwa habari za mbele, habari za miaka mingi itakayokuja. Sema amina. Haleluya. Isaya anaonyeshwa habari za mbali, habari za mambo yatakayokuja baadaye.